Juma umeumbuka. Unajua Watanzania wengi unajihitaji mbea halafu unashindwa kudadadavua vitu vidogo kama hivyo. Jamani, lile tumbo limekuwa lini? Na jana tu msukosuko ule uliotokea, bwana alikuwa na mwanamke Zanzibar. Leo hii eti wamekuja wameomba na msamaha. Wao walizani kwenye mapenzi sio kwamba eti waligombana kwamba eti ndio wataachana, hapana. Kwenye mapenzi kugombana kupo. Ilikuwa lazima arudi kwa bwana, ataenda wapi? Nani atamchukua? Maji ya jioni, eh? Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kusema eti tumbo, wewe angalieni ile tumbo jamani, kubwa vile na mstari kabisa mweusi ule pale. Watu ambao wamejaaliwa na Mwenyezi Mungu kukuwa na hali ile, wanajua kitu gani mimi naongea. Hebu chunguzeni wambea kwa ukubwa tu, mwambieni huyo rafiki yenu kwamba Juma amesema piga picha full. Piga picha full kama vile anavyopiga nani Rihanna, eh?
Full.
Yule Rihanna picha zake si unaziona zile? Hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ni crop top mama, mzigo unaonekana, huku katia zake tight, avae tight yake ya gym, huku tumbo tuliona.
Na Rihanna anatembea kabisa barabarani anajionyesha.
Yaani sio shida zake. Tumemuona Nandy, Nandy kajifaragua, tumemuona juu mpaka chini, sio mambo ya nusu nusu. Eti mheshimiwa kama leo kaposi, kakaa kwenye kiti, anahutubia watu, mwingine kasimama, tumbo lake tumeliona mashallah.
Mheshimiwa. Mwingine kasimama. Vanessa.
Vanessa tumemuona ipo barabarani, kalishika tumbo lake mwenyewe, anajifaragua, anaenda zake ofisini.
Salah Abdallah.
Salah Abdallah tumeliona tumbo lake, alhamdulillah ujauzito wake tumeuona. Tumeuona, kauonyesha vizuri kabisa, juu mpaka chini.
Nani mwingine?
Sio mambo ya kuficha ficha.
Malkia Karin.
Tumbo la ujauzito wake tumeuona, ujauzito wake tumeuona vizuri tu.
Tuliuona.
Wasanii wote ujauzito tumeuona juu mpaka chini. Sasa ujauzito huu wa kuficha sura ndani ya dela unasema na ujauzito? Ah, vibaya hivyo jamani, nanyi wa Tanzania amkeni. Hiyo issue ya Angela na utamchangia mtoto wako utampeleka India.
Sasa mbona unamlazimisha sasa msaada tu na wewe?
Alimchukua wa nini kumpoteza? Sababu angemwacha kanisani anaimba kwaya.
Sasa si msaada si kipaji, kwani ile kusaidiana ile ni kazi?
Na kusaidiana si kazi, Yesu ndo boss.
Kamsajili kwenye kazi, ye kamsajili kwenye kazi.
Yesu ndo boss. Babu Idi, leo nina furaha.
Tofautisheni.
Usinitoe katika mood kabisa. Na nyinyi watu wa YouTube ndio mmesababisha, lazima niwaambie rudini kule mlipotoka, alafu mniletee jibu langu.
Juma, toa tofauti kati ya kazi na kusaidiwa. Ile ni kazi, kachukuliwa kaingizwa kazini.
Nitakuja sasa hapo hapo umenigusa kuhusu huyo binti. Nitakuja kukupa muktasari kabisa kamili kesho kwenye Zandani. Leo.
Of course utakuwa umesikia hiko ambacho amekiongea hapo Juma Lokole, moja kati ya kauli ambayo mashabiki wengi wa Harmonize walikuwa wanatamani kufahamu ni nini haswa ambacho kinaendelea. Sasa Harmonize bana yuko Uganda, story niliyokuletea jana kama unaikumbuka, na watu wakawa wanajiuliza ikiwa Harmonize pia yupo na Kajala huko. So unafahamu kwa sasa ndio meneja wake, ndio mpenzi wake, na story kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa inasema kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamefanikiwa kupeana ujauzito. Sasa ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu, lakini umemsikia hapo Juma Lokole alichokiongea, na akawa ameongezea kuhusiana na kwamba Harmonize aliweza kufumaniwa na Kajala na vitu kama hivyo. Kaongea vitu vingi sana ambavyo kiukweli watu wengi wanatamani kuvifahamu ni nini haswa ambacho kilitokea baada ya Harmonize kuwa ameenda Zanzibar akiwa peke yake. Na kama unakumbuka bana, ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba kwa nini Harmonize yuko Zanzibar peke yake. Watu wakawa na posti picha ambazo wanasema Kajala ni anaumwa na vitu kama hivyo, na mmoja kati ya wasemaji pia DC Mwijaku yeye alisema kwamba Kajala ametoa ujauzito. So mambo yakawa mengi sana, watu wakawa wanasema Kajala ana ujauzito, Kajala akatoa ujauzito, wengine wanasema hana ujauzito na vitu kama hivyo. Lakini Baba Levo naye akazungumza akasema kwamba Kajala sio mjamzito, lile tumbo ambalo lilipostiwa ni la mwanamke wa Mwijaku. So ni mambo ambayo yalizungumzwa tu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Harmonize ameonekana pia yupo Uganda akiwa yupo na Kajala kwa pamoja kabisa, na Harmonize amemuomba msamaha bana Kajala. Kama video hizi ambazo nimekuwekea hapa, unaweza kugundua jinsi gani ambavyo hawa watu wanaendelea kupendana. Nilikuwekea story ambayo Harmonize alikuwa anazungumza kuhusiana na ni lini wataachana kati yake yeye na Kajala, akawa anauliza mashabiki zake wanatamani waachane lini tena, na akawa anamuuliza Kajala pia eti baby tutaachana lini tena. So ni kama hizi drama ambazo zimekuwa zikiendelea, watu wengi wamekuwa wakizichukulia serious sana na kufanya as if Harmonize na Kajala wameachana, lakini kiukweli ni kwamba Harmonize mpaka sasa yupo kwenye mahusiano na Kajala na wanapendana sana, na kama unavyoziona hizi video zinazidi kuwafanya watu waendelee kuenjoy maisha na kufurahi kuliona hili penzi la Harmonize na Kajala. Lakini kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwamba Kajala ni mjamzito, bado wenyewe hawajatolea ufafanuzi, ingawa machawa na wasemaji mbalimbali wamekuwa wakizungumza kwamba Kajala sio mjamzito, ukiangalia hilo tumbo na vitu kama hivyo, kama ulivyomsikia hapo Juma Lokole, na wengine wanasema kwamba Kajala katoa ujauzito kwa sababu kuna video ambazo zilisambaa zikimuonyesha Kajala akiwa hospitali na vitu kama hivyo. So ni vingi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa Harmonize na Kajala wako Uganda, na Uganda huko Harmonize anafanya performance akiwa ni mgeni mwalikwa kabisa, ameenda kutumbuiza na ni moja kati ya show ambayo huenda tutakuwekea hapa kupitia sehemu sahihi kabisa wewe kupata update ambazo sisi tunakuletea kila mara. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Harmonize, ondoeni hofu kwamba Harmonize na Kajala wako pamoja na kinachoendelea kwa sasa penzi linaendelea, ila tu swala ni moja, watu bado hawajafahamu kama Kajala ni mjamzito au alitoa mimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanatamani kukifahamu zaidi. So tunasubiri picha na video ambazo huenda zitakuwa mpya, kwa sababu kwa sasa Kajala amekuwa akionyesha tu picha ambazo ni passport size. Kwa hiyo unashindwa kuelewa kama ni mjamzito au vipi. Endelea kubaki na sisi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo TZ, Bongo Touch.
Lakini huwezi kuto kuchukua ushauri wa maana wa kuufanyia kazi kutokana na mila na desturi zetu zinavyotusema, wewe ukachukia kuambia ukweli. Harmonize mimi nilimgroom, nilimtoa matopeni baada ya kutupwa na Mwambino, nikamtoa matopeni nikamleta, nikamwambia Harmonize kaa hapa, nikamcholea njia. Mimi ndio mtu wa kwanza kuandikia work plan. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwandikia work plan, utatoka hivi, kwa sababu alivyotoka kule uchafuni akawa anafanya collab sana, nikamsema ilikuwa hapa nilifanya press, acha kuzurura kufanya press nyingi. Nikamtoa matopeni topeni, nikampa work plan, wakaidakia wale kina jembe ni jembe kila wakaidakia, akaipeleka ikawa nzuri, akawa ameenda vizuri. Zambi ukifanya lazima ikutafune. Zambi ukitenda, alipokosea sehemu moja tu, kutembea na ule mtoto. Kutembea na ule mtoto aliharibu kila kitu. Aliharibu tu kula kuku na mayai yake, pale ndio alipoharibu. Na hii laana katika wasanii wanaoandika Tanzania, hakuna msanii yani ukimtoa Alikiba anayefuata ni Harmonize. Anajua sana kuandika mashairi yake. Tatizo lake moja, laana. Na mimi kila siku nimwambia, nenda tafuta msikitini, swali la mbili, mstakhafiru Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu alotembea kuku na mayai yake akabaki salama hata siku moja. Kaumu Lutu Mungu aliinua akaishusha hivi. Kaumu Lutu ile Mungu aliinua hivi akaishusha. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafanya vitu ambavyo sio mila zetu. We huwezi kutembea na mtoto na mama wote unawatumia misingo mtambalika, unawatumia tu wanaangalia, ile leo refu leo limepauka, leo lina upele. Huwezi kufanya hivyo ukafanikiwa. Ni laana. Lakini ni msanii ambaye anajua kama unaamua kuwekeza, wekeza pale kwa Harmonize. Yaani kama utamchukua utampeleka msikitini, atapiga goti, atafanya toba ya kweli, akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, utakuwa umepata msanii ambaye anaweza kuandika. Ila bila kufanya toba kwa Mungu hawezi kufanikiwa. Hata hii production unaona sijui Kili na Chidi wametoka. Sasa hivi hataki kusaini release letter. Wakati yeye aliposhuka airport alilalamika pale. Alilalamika, oh, uchafuni.